Mara ya kwanza katika historia ya Kenya tumefika wakati ambapo bei ya unga imezidi bei ya sukari. Haijawahi kufanikana kufika pale wakati mwingine. Kila mara tunapata sukari huwa juu. Tumefika pahali ambapo tunaona Wakenya wakienda dukani hawanunui kilo, wananunua kikombe ama wananunua kijiko cha mafuta ama yani uchumi ni wa mkato mkato mkato. Jameni, haya ni magumu. Kwa hivyo tunastahili maombi ili tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na serikali ambayo itaangazia masilahi ya mtu mdogo. Wewe fikiria sasa, ninaona wamama wengi hapa. Baada ya maziwa ya mama, mtoto hukua kwa sababu anakunywa uji, anapewa uji na yule mama. Sasa tumefika wakati hata ule uji ambao mtoto mchanga ni lazima apate imekuwa shida. Na isitoshe sasa hata kuweka sukari kidogo kwa uji ni shida. Hata tumefika pahali tumeona bei ya chumvi imeenda juu, hata kuongeza chumvi kwa uji ili iwe na ladha ni shida. Kwa hivyo tukitazama hivyo, tumefika kiwango cha kusema lazima tujikomboe, na hatuwezi kujikomboa bila maombi, bila Mwenyezi Mungu kutuelekeza pahali ambapo tutapata nafuu. Kwa hivyo ndugu na dada, tarehe 9 Mungu atushike mkono tukienda kwa ile sanduku, kwa ile booth ya kupiga kura, tupige kupitia kwa ubusara wa Mwenyezi Mungu na tuchague serikali ya Kenya Kwanza ambayo tunataka, mkipenda na Mungu akipenda, na tunajua atapenda, iwe serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na sisi sote.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.